Yo, what's up everybody? Mambo vipi? Hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaTV and I hope you good. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha kupitia platform hii ya YouTube ya EastAfricaTV. Sasa hivi tunaruka na story ambayo inamuhusu mama aliyemuuza mwanaye kwa shilingi 800,000. Imekuwaje? Nisikilize hapa na kuhadithia. Mama wa miaka 23, Miss Mess Okon kutoka nchini Nigeria amemuuza mtoto wake mwenye miezi 3 kwa pesa ya Nigeria naira 150,000, sawa na shilingi 841,036 za Kitanzania. Mama huyo anasema amefanya kitendo hicho kwa ajili ya kujisaidia kulipa kodi ya nyumba, kukabiliana na bili zingine kwa kuwa yeye ni maskini. Aidha ameongeza kuwa sababu nyingine ni kujikatia tamaa za maisha kwa sababu baba mtoto huyo alimwacha akiwa na ujauzito wa miezi 6, hivyo hakuwa na chaguo lingine kwani maisha yalikuwa magumu kwa upande wake. Sasa hapa na kinukuu kile ambacho amekisema baada ya kufanyiwa mahojiano na vyombo kadhaa vya habari nchini Nigeria. Sijawahi kufanya hivyo hapo awali. Mtoto wangu nilimuuza kwa naira 150,000 kwa ajili ya kulipa kodi na bili zingine. Kutoka hapo ndipo nilipopewa hiyo pesa ambayo nilikusanya kwanza kabla ya kumkabidhi mtoto wangu wa miezi 3. Na wakati huo huo polisi walihusika na wakanikamata. Una comment gani kuhusiana na hili, huyu mama ambaye amemuuza mtoto wake wa miezi 3 kwa pesa hiyo sawa na shilingi 800,000 za Kitanzania? Shida zimezidi sana kwa upande wake anasema, lakini hata kama shida zimezidi ndo tunafika hatua hiyo. Share comment yako hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaTV, kupitia Facebook ya EastAfricaTV, pia kupitia Instagram ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos. Bye bye kwa sasa.